Ndugu zangu, madhambi ya siri hatari yake ni kubwa sana. Kwanza ni amali zako zote kuporomoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini athari ya pili ni suil khatima, utapata kifo kibaya, utakosa hata kutoa shahada. Watu wanakuona mtu wa maana, lakini siku unafariki, unafariki vibaya kabisa. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anakufanya ushindwe kutamka na kurudi kwake. Kwa sababu gani? Ulikuwa ukifanya madhambi ya siri. Ittaqillah haithuma kunt, cheni Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni kipengele cha mwanzo cha nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipengele cha pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Ewe Muadh, ukishafanya baya fuatiliza jema, lile jema litafuta baya ulilolifanya. Ndugu zangu, sisi ni wanadamu tunakosea. Unapokosea kithirisha kufanya mema mengi, ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe katika yale madhambi ambayo umefanya nini, umeyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inni laghafarun, mimi ni mwenye kusamehe sana. Kwa nani? Liman taba, atakayerudi kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, kisha akafanya mambo mema, thumma tada, kisha akawa na msimamo katika uongozi.